Rasmi tuingia mashinani, tunaanza magharibi mwa taifa ambapo kuna kilio, maana wasichana wawili ambao ni dada akiwemo mwanafunzi wa kidato cha tatu kutoka kijiji cha Etenje, eneo bunge la Mumias Mashariki ni kaunti ya Kakamega, wanauguza majeraha makali kichwani baada ya mwanamume mmoja kuwashambulia wakienda haja nyumbani kwao usiku. Mwathiriwa alikatwa kichwani kwa upanga. Watetezi wa haki za binadamu wanataka mshukiwa huyo Paul Osaba akamatwe ikidaiwa kuwa amezoea tabia hiyo. William Akos anatufungulia NTV Mashinani.
Na nikaambia sister yangu masaa bado, wacha niende choo. Kwenda choo ndio nikakutana na huyo kijana kama amesimama kwa mlango wa choo, akanishika mikono yote akaniambia, leo nataka nikuhamishe hapa.
Kulingana na mwathiriwa ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule moja ya upili eneo hilo, mwanaume huyo kwa jina Apollo Saba mwenye umri wa miaka 30 alikuwa amemsubiri mwathiriwa karibu na mlango wa choo nyumbani kwao, ambapo alikuwa ameenda kujisaidia akitoa upanga na kumwamuru kwenda naye kwake na hata kujaribu kumbeba mgongoni, na alipogaidi yeye na dadake aliyekuwa amefika kumnusuru walikatwa mara kadhaa kichwani, mshukiwa akitoroka.
Sasa kukataa, akatoa panga, vile alitoa panga akaniuliza hii ni nini? Nikasema ni panga. Nini iko kwa mgongo? Nikasema ni bag, alikuwa na bag kwa mgongo. Sasa vile alirudisha panga kwa nguo, nikaanza mbio kwenda. Kwenda hivyo tena akanirudisha nyuma, akanishika, akaniweka nyuma ya choo. Akanipiga, alikuwa anataka kunibeba na alikuwa anataka kunirape. Ndio sister yangu akasikia nini inafanyika, ndio akaanza kunikatakata na mapanga. Ndio sister yangu akatoka huko pia akamkata na panga.
Sasa ile kitu mimi naomba serikali, ninaomba wanisaidie tupate huyu kijana, juu huyu kijana kuna makosa anafanya mingi, lakini area wamemuokopa.
Chifu hata wakati hii saa hii kuna wakati hata halali nyumbani, chifu wa hiyo area.
This is a guy who held the chief hostage. Alienda akashikia chief panga, chief akapigia polisi, kujeni mniokoe. This guy is still at large na bado ana threaten watu. Jamani, wacha tuhakikishe ameshikwa, watu wapumzike, watu watulie. Jamani, rescue centers inafaa ziwe, kwa sababu kesi kama hii watoto hawangerudi nyumbani mpaka wakati ambapo wangejihisi ya kwamba wamepona ama wamepoa.
Chifu wa eneo hilo Kelvin Ogala kupitia kwa njia ya simu alithibitisha kuwa mshukiwa amekuwa akitekeleza visa kadhaa na hata kuwatishia maisha na baadaye kupotea kwa muda.
Huyo ni mtu mwenye anajulikana, known criminal. Ametekeleza vitendo vingi sana in a series. Na once ametekeleza goes into hiding, mambo ikishatulia kidogo ana resurface.
Na nasikia pia anatishia mpaka nyinyi.
Personally amenitishia mimi as the area chief. I don't buy those threats. Tishiki na hizo na nitafanya juu chini na nitamshika mimi mwenyewe personally, alafu ni musarende kwa polisi.
Ni dada wawili ambao walishambuliwa na muhuni anayesemekana kuwa hata tishio kwa chifu na naibu wa chifu eneo hilo. Je, maafisa wa polisi wanafanya kazi yao? Wanaharakati pamoja na familia kwa jumla wakitaka maafisa wa polisi kuhakikishia usalama wanaporejea kijijini. William Akos, NTV Mashinani, nikiwa katika lango kuu la hospitali ya rufaa mjini Kakamega, kaunti ya Kakamega.